Mungu ananiambia kuna watu siku wanazaliwa, mikono ya kwanza iliyowapokea ilikuwa ni ya wakunga ambao ndani yao wana uganga. Kwa hiyo system ya uganga ilipandikiza. Na siku uliozaliwa waliona nyota yako. Siku uliozaliwa waliona nyota yako. Hawa tisa lazima niwapate. Siku uliozaliwa waliona nyota yako. Kuna vita pale. Walipoiona hiyo nyota, waliona na ulichokibeba kwenye tumbo. Walipoiona hiyo nyota, waliona ulichokibeba kwenye kiuno cha uzazi. Uwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Kuna watu siku unazaliwa, ninawaita wale washindi ambao siku wanazaliwa, waganga wa kienyeji walipandikiza mtu hospitali, mikono iliyokushika ilibeba mapoza, wakaificha hiyo nyota yako, wakaificha hiyo nyota yako. Ninaita nyota zilizochukuliwa siku wanazaliwa, ninawaita in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My God, huyu ninayemzungumza siku hizi, kila ukikaa kichwa chako kinakuuma sana upande mmoja. Kila ukikaa kichwa kinauma sana upande mmoja. Na you are thing that don't move. Vitu vyako haviendi. Kila ukikaa kichwa kinauma upande mmoja na vitu vyako haviendi. Kila ukikaa vichwa kinauma upande mmoja na vitu vyako haviendi. I command the spirit, roho ya kiganga iliyokuvaa wakati unazaliwa. Ile siku uliolia tu walihakikisha ndio mwisho wa kutoa sauti ya kusababisha wengine wafurahi. I command right now, I command right now, witchcraft, uganga, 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 uganga. Na utaka huo uganga utoke, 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 na utaka. Ninaona majadiliano ya watu kabla hawajaenda kwa waganga, wakasema ngoja tumkomeshe huyu, tukomeshe watoto wake, tukomeshe uzao wake. Si anajiona na uzao ulio smart, si anajiona na uzao ulio smart, si anajiona na uzao ulio smart, si anajiona na uzao ulio smart. Kuna watu kinachokutesa ni kwa sababu kuna watu walikuwa na ugomvi na familia yenu, na ugomvi katika hiyo familia walikuwa wanataka wazazi wako walie, ili wazazi wako walie, ilikuwa ni rasma wa kuwataka, ili wazazi wako walie, ilikuwa ni rasma wa kuvamie, ili wazazi wako walie, ilikuwa ni rasma wa kuvamie, ili wazazi wako walie, ilikuwa ni rasma wa kuvamie. Katika jina la Yesu Kristo. Sijui walienda katika uganga upi, lakini naanza na uganga wa kusini. Uganga wa kusini, waliofungwa uganga wa kimafundo, waliofungwa uganga kwa njia ya nguo, waliofungwa na uganga wa nguo, waliofungwa na uganga wa nguo toka wakiwa wadogo, waliofungwa na uganga wa nguo toka wakiwa wadogo, katika jina la Yesu. Simama hapo ulipo. Simama. Simama hapo ulipo, kasoro walioko mbele. I want to help you today. I want you to relax. Nataka ujiachie kwa Bwana ili Mungu aweze kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika 30 zitakuwa za mchaka mchaka hapa. Whatever I speak, chochote nitakachotamka, respond. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia Farao aliita waganga wake ili kumnyamazisha Mungu wa Israel. Alikuwa anataka ushindani. Leo tunaenda kudili na uganga ambao Siku zote uinuliwa ili mtu mwingine aanguke, huo uganga ndio uinuke. I don't care nani amehusika. What I care is for you to be free. Nachojali ni wewe uweze kuwa huru katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema naileta familia yetu. Tamka jina la mama yako. Lea Misongwe Masua. Tamka, tamka, tamka. Tamka. Sema naleta jina la baba yangu. Tamka jina la baba yako. Tamka Christopher Sembatwa. Tamka, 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 tamka. Tamka, sema katika jina la Yesu. Ikumbukwe ile siku ambayo watu walienda kwa waganga. Hata awe ni mtu mmoja alienda kwa mganga, akakabidhi sadaka, akakabidhi sadaka iliyobeba jina langu, iliyobeba mateso yangu na nafsi yangu, ikakabidhiwa katika kiti cha kiganga. Ikumbukwe hiyo tarehe, ikumbukwe hiyo siku, ikumbukwe hiyo tarehe, ikumbukwe hiyo siku ambayo nilipelekwa katika uganga, nilipelekwa katika uganga. Sema ikumbukwe hiyo siku, ikumbukwe hiyo siku, ikumbukwe hiyo siku, ikumbukwe hiyo siku ambayo nilipelekwa katika uganga, nilipelekwa katika uganga na maisha yangu yakakamatwa katika huo uganga. Sema ule uganga wa ndani ya familia, ule uganga wa ndani ya familia, ule uganga wa ndani ya ukoo. Sema kila ushindani waliouona nitakuwa nao, kila ubora, kila ubora, kila thamani walioiona kwangu, kila ubora, kila maana walioiona kwenye maisha yangu, walioiona kwa wazazi wangu, wakakimbilia kunitesa katika uganga. Sema leo tena nikiwa wima wima, nikiwa wima wima, kila pando la uganga liliyopandikizwa kwenye maisha yangu, ile mbegu iliyoko ndani yangu, iliyobeba ubora, iliyobeba ubora, ikaharibika, ikaharibika, ikaharibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile mbegu iliyoko ndani yangu iliyobeba ubora, alafu waganga wakaikandamiza, alafu waganga wakaikandamiza. Ule ushindani waliouona kwangu, walioukamata, wamedumaza maisha yangu, wamechakaza maisha yangu. Sema saa imefika, kwa damu ya Yesu wahukumiwe leo, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto, shusha wa kulia. Ninaona nguzo inasukumwa sana ianguke, na Mungu ananiambia huyu mtu amepambana vita muda mrefu sana kwenye kazi za mikono yake, na akaniambia watu wa namna hii vita yao kubwa ni kwenye ndoa na uchumi wao, na waganga wanajuaga hao watu wakistawi kazi zao zitaonekanika si kitu. Narudia tena kitu ambacho nimekiona. Nimeona nguzo inasukumwa na mtu zaidi ya mmoja ianguke. Ninaona nguzo mmoja inasukumwa zaidi na mtu mmoja ianguke. Na Mungu ananiambia huu ni uganga.
Mungu ananiambia huu ni uganga. Na Mungu ananiambia wengine kwao kuna viti vya kiganga. Wengine kwao kuna viti vya kiganga. Mungu ananiambia wengine kwao kuna viti vya kiganga. Mungu ananiambia wengine kwao kuna viti vya kiganga. Wengine kwao kuna mikoba ya kiganga. Na kuna mikoba, hiyo mikoba ina madai. Kwa hiyo kadri unavyotafuta uso wa Mungu, wao wanazidi kukusukuma. Na wanajua wakishakata vitu hakuna kitakachostawi kwenye maisha yako. Lakini today I'm here to change your history. Today I'm here to change your history. Kwa neema ya ukombozi, kwa neema ya ukombozi, kwa neema ya ukombozi. Hao wanao hizo nguzo naziita, hizo nguzo naziita, hizo nguzo naziita, nguzo zinazosukumwa kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa na uchumi, kwenye eneo la ndoa na uchumi, kwenye eneo la ndoa na uchumi, in the mighty name of Jesus. Wale ambao ni nguzo, unachokisikia ndani yako ndio ushindani uliopo. Wale ambao ni nguzo, utaona kwenye visigino vyako kuna washa kweli kweli. Utaona visigino vyako vimeanza kuuma kweli kweli. Jua we ni nguzo, wanataka wakuangushe. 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 Jua we ni nguzo. Tuna hizi nguzo, wakati mwingine mnapewa hata picha ambazo sio zenyewe. Wakati wengine mnapewa picha ili mfanye maamuzi ambayo sio sahihi, ili muweze kuanguka kwenye hayo maisha yenu. I command right now, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kila aliye nguzo, yeye ni mbegu, yeye ni mbegu, yeye ni mbegu. Kila pando la kiganga, kila pando la kiganga lililowekwa hapo, lililowekwa hapo, lililowekwa hapo kwa damu ya Yesu, hayo mapando ya kiganga yaliyopandikizwa hapo yatoke kwenye huo mkono wa kushoto, yatoke kwenye huo mkono wa kushoto. Kuna watu watatu, imefika mahali hata kiwango chako cha sadaka kimeshuka. Unaambia Mungu, siwezi kutoa tena, hali yangu sio nzuri, siwezi kutoa tena. My Jesus, mpaka kiwango chako cha sadaka kimeshuka. Uganga walichokifanya ni wameenda katika vyanzo vyako vya fedha, wameenda kwenye vyanzo vyako vya biashara, wameenda kwenye vyanzo vyako vya uchumi, wameenda kwenye vyanzo vyako vya kazi. Leo ukiingia kazini hakuna anayekupenda tena. Leo ukifanya project hakuna inayoenda. Leo ukiomba tenda hakuna kinachotokea. Leo kwenye eneo lako la kazi wote wamekuchukia. I'm here to tell you, I'm here to tell you, huo ni uganga umewekwa kwenye vyanzo vyako. Huo ni uganga umewekwa kwenye vyanzo vyako. Na mimi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kila uganga uliowekewa kwenye chanzo chako, kila uganga uliowekewa kwenye chanzo chako, ninaubadilisha sasa, ninaubadilisha sasa, ninaubadilisha sasa, ninaubadilisha sasa, ninaubadilisha sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kila mfumo wa uganga wa ndani ya familia inayotoka ambao waga hauruhusu ushindani, hauruhusu mtu awe bora. Sema kwa damu ya Yesu, ule ubora ulioko ndani yangu ambao walikimbilia kwenye chanzo, walikimbilia kwenye chanzo ili waharibu. Sema kila chuki ya kiganga, kila chuki iliyowapeleka kwa waganga, kila chuki iliyowapeleka kwa waganga, sema kila chuki Iliyowapeleka kwa waganga ili maisha yetu yakandamizwe, ili maisha yetu yakandamizwe. Sema kila chuki, kila chuki iliyofungua mlango wa uganga kutesa maisha yangu, kila chuki iliyofungua mlango wa uganga, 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 uganga utese maisha yangu. Sema kila chuki ndani ya familia, ndani ya familia, sema iwe familia baba yangu au familia mama yangu, sema ambao hawakutaka nizaliwe wakatengeneza chuki ili kuwa tu washindani, ili wajivuni tu ya kwamba wameimaliza wazazi wangu. Sema kila kilio cha maisha yangu ambacho mnakitumia kuthibitisha kushindwa, kuthibitisha anguko, leo kwa damu ya Yesu naipeleka damu kwenye chanzo, naipeleka damu kwenye chanzo, naipeleka damu kwenye chanzo, naipeleka damu kwenye chanzo. Let us agree kwenye kitu kimoja. Yamkini unaona uchumi kwako ndio shida, yamkini unaona ndoa kwako ndio shida, yamkini unaona uzao kwako ndio shida, lakini Mungu aonaye sirini, kuna shida naiona zaidi ya wewe unavyoona. I want God, nataka kupitia haya maombi Mungu asearch kitu gani hakiko sawa ambacho waganga walikiwahi, na nguvu za Mungu zitashuka zitakuweka huru leo. Nguvu za Mungu zitashuka zitakuweka huru leo. Sema kwa damu ya Yesu. Unaweza kufanya, unawe bila vyombo, tuimbe tu sisi wenyewe. Unaweza Mungu, yeah.
Yaliyo unaweza, unaweza, oh, unaweza Baba, unaweza, Yesu unaweza, unaweza yaliyo unaweza Yesu.
Unaweza yale. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema walipoenda kwenye chanzo, hawakwenda kwa ajili ya vitu vinyonge, walienda kwa ajili ya vitu vikubwa. Na mimi Mungu hajaniumba kwa hasara. Kuna ukuu ndani yangu ambao ulitengeneza kelele, na wao wakageuza kelele ya kishindo kuwa mateka, wakaniingiza matekani kwao kupitia uganga. Damu ya Yesu Kristo iende katika kila chanzo cha uganga, iende kwenye kila chanzo cha uganga. Uganga ndani ya familia, uganga ndani ya familia, uganga ndani ya familia, ukamatike sasa, ukamatike sasa, ukamatike sasa, upigwe sasa, upigwe sasa, upigwe sasa. Sema iwe ni vyakula au vimiminika ambao vilitengenezwa na wakaweka na uganga na wakakabidhi na uganga. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ifuatilie uganga wa vyakula. Kila dawa yenye uganga, kila dawa iliyowekewa kwenye chakula, kila nilichowahi kula, hata niwe na siku moja, hata nikiwa na mwezi, niwe na umri wowote ule, kila uganga waliopandikiza, nikiwa na ufahamu, nikiwa sina ufahamu, Nikiwa na ufahamu, nikiwa sina ufahamu, katika chanzo ule uganga uliokamata kitu changu kimoja kilicho kikubwa, kitu changu kimoja kilicho kikubwa kiachiliwe leo kwa damu ya Yesu. Sema huo uganga uhukumiwe, huo uganga uhukumiwe. Popote jina langu lilipoitwa, wakabebesha adhabu kupitia uganga wao, jina langu litoke, jina langu litoke. Sema jina ni nafsi yangu wewe, achia jina langu, achia jina langu, achia jina langu. Sema jina ni nafsi yangu, sema jina ni nafsi yangu, achia jina langu. Sema leo ule uganga ndani ya familia, sema ule uganga ndani ya familia ambao ulinitafuta mimi tu ili ulipe kisasi kwa wazazi wangu. Sema kila uganga niliofanyiwa kwa ajili ya malipo ya kisasi ndani ya familia, ili nisivuke, ili nisiwe wa kwanza, ili nisiwe wa kwanza. Kila uganga uliofanyika hivyo ili nisivuke, ili nisiwe wa kwanza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uganga walionifanyia ili nisiwe wa kwanza, uganga wa mafundo, uganga wa njia panda, uganga wa chakula, leo na uteketeza, leo na uteketeza. Uganga upigwe, uganga upigwe, uganga upigwe kwa damu ya Yesu. Sikiliza, kuna mtu ambaye kifo cha mama yako ilikuwa ni uganga, na waliamua kumuua mama yako ili tu waharibu maisha yako. Na hapa listen, tumekuwa na uchungu sana. Hapa listen, hivi karibuni umekuwa na uchungu sana. Hapa karibuni umekuwa na uchungu sana. And God is telling me that hiyo hali unaoisikia ni wanatengeneza mlango na wewe wakuondoe. You spirit of death. You spirit of death. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Kuna ujasiri ambao ulikuwa nao leo haupo tena. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti iliyojaa kisasi, iliyojaa kisasi, iliyojaa kisasi, iliyojaa kisasi. I command out right now. I command out, I command out, I command out. I command out, I command out. I command out, I command out, I command out. In the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu Kristo. Waganga ambao sasa mmekaa kwenye lango la ushindani. Mungu ananiambia wengine baba yako alikufa premature death kwa sababu ya kisasi. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila uganga uliosimamia kisasi, kila uganga, sema kila uganga uliosimamia kisasi, kisasi kwa sababu ya chuki za familia, damu ya Yesu Kristo.
Yes, acheni. Haraka mpaka tatu naondoka. Hatakufa. Mara ya kwanza. Come out. Ya pili. Yes. Come out. Ya tatu. Come out. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila uganga ambao ulitengenezwa kupitia wakati, sema kwa damu ya Yesu. Ule uganga ambao waga unasubiria wakati wa habari mpya kuandikwa, na wenyewe unainuka. Sema ule uganga ambao waga unasubiria, sio wakati wa habari mpya kuandikwa, na wenyewe unainuka. Sema kwa damu ya Yesu, huo uganga ninaukataa. Kataa huo uganga right. Kataa huo uganga ambao waga unasubiria wakati wa habari mpya kuandikwa, wenyewe nao unainuka. Speak out, speak out. People, people, listen to me. Hii anga ni ya vita. Speak out. Au mnongonezi adui, speak out. Speak out, speak out. Command the devil out, command the devil out. Stop. Stop, stop. Ukiwa kwenye vita, speak with authority. Tunaelewana mpaka hapo? Speak with authority. Wao mbona wakonei huruma wanaokandamiza? Ulimwengu walio unaendeshwa kwa habari. Ni habari zako ngapi walikimbilia kwenye vyanzo wakazizuia zisitokee? Naposema command out, I mean it. Na we maanisha. I don't want to see anybody akiwa amekaa, labda kama we ni mgonjwa au mjamzito. If I won't help you, watakutandika. Kama we ni mzima, simama. Sema kwa jina la Yesu. Sema leo nitoke matekani. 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 Sema ule uganga ambao wako unakimbilia kwenye taarifa. Unapofika wakati wa taarifa zilizobeba hatima, na wenyewe wanainuka. Sema nashughulika na huo uganga. Nashughulika na huo uganga. Nashughulika na huo uganga. Nashughulika na huo uganga. Command out, command out, command out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila uganga, kila uganga uliopeleka uharibifu kwenye vyanzo, kila uganga. Where is your good news? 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 Ziko wapi taarifa ambazo zimebeba heshima yako, zimebeba maisha yako? Where is your news? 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 I'm here to help you. I'm here to push you. Where is your news? In the mighty name of Jesus. Mauvimbe yanaondoka, magonjwa yanaondoka, kansa zinaondoka, kisukari kinaondoka, watu wanawekwa huru sasa. Uganga unaondoka, uganga unaondoka, uganga unaondoka, uganga unaondoka, uganga unaondoka. Ziko wapi habari zako ambazo wamezizuia kwa uganga? Ziko wapi habari zako? Ziko wapi habari zako? Ziko wapi habari zako? Yatosha kukandamizwa. Kama unakubana mimi yatosha. Raise your voice and pray. Kama unakubana mimi yatosha. Yatosha. Mungu anaangalia nia, adui naye anaangalia nia. Mungu anaangalia nia, adui naye anaangalia nia. Aratekete pasota pasete korabata jandaraposa kete pase kete pato pata pasata ketarabosata janda mandarabata. Uganga unapigwa, uganga unapigwa, Upigwa. Uganga unapigwa. Sema kwa jina la Yesu. Unapotamka neno, tamka toka ndani ya moyo wako. Waliokukandamiza wakukandamiza siku moja. Sema kwa jina la Yesu. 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 Sema kila walichokibeba kiganga, hata kama sikujui, lakini walikichukua ambacho ni cha kwangu, wakaenda kukiinulia ibada. Leo kiwake moto huko huko. Nataka tupige maombi ya shali, sawa? Sema kila walichokibeba leo kiwabadilikie. Nisikilizeni wana wa Mungu, ikiwa ni chawa Musa aliwatengeneza na Haruni, waganga wa Farao nao wakatengeneza, lakini bado tofauti ulikuwepo. The reason kwa nini hawachoki kukupiga, kwa nini hawachoki kukuinulia vita, ni kwa sababu wewe ni wa tofauti. They want to be you. Wanataka wawe kama wewe. But today hatuwezi kukubali. Kwa unaposema utamke chochote walichokichukua, hata kama kilichukuliwa miaka 40 100 iliyopita, lazima warudishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ya namna hiyo hauombi kama uko kwa jina la Yesu. Hapana. Tuko kwenye vita. Na kwenye vita chochote ni silaha. Sitaki uwe mzembe kwenye haya maombi. Nataka uvae jacket la kuwa fighter. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa wakati tunaomba, wengine mtaanza kuoneshwa vita na nguvu za Mungu zitaenda huko huko na utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema najiweka wakfu kwa ajili ya ilaundi, ama zao au za Mungu niliye naye. Sema ama zao au za Mungu niliye naye. Chochote walichokibeba, hata kama wawe ni wazazi wangu, hata kama wawe ni nani, walichokibeba. Sema walichokibeba. Sema nimelia vya kutosha. Nimefanyika kuwa mkimbizi kwenye maisha yangu vya kutosha. Nimefanyika kuwa wa ovyo vya kutosha. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Sema chochote kile, iwe ndani ya familia au kwa majirani au kwenye maisha yangu ya shuleni au kwenye maisha yangu ya kazi, chochote walichokichukua wakaamini wamenikomesha. Wametaki mtoto wako kile kinywa. Na kwa kile kisogea kwake hapa mtoto wake analia. I set her free. Pelekeni mbele. Go. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila uganga upigwe. Bora uone huruma. Sema kila uganga upigwe. Maanisha, sema kila uganga upigwe. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Nisikilize wana wa Mungu, hakuna mganga anayekataga kazi. Ni wachache sana.
Waliokuroga kwa mganga, mganga alikubali kazi. Sasa nataka uambie waganga waachie. Tunaenda kushughulika na viti vya kiganga. Iwe walipokea damu, iwe walipokea pesa, leo wakazicheue. Lazima uwe huru katika jina la Bwana. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila uganga waliopokea chochote kile ambacho ni ishara, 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 kila ishara iliyobaki kwa waganga, iliyobaki kwa waganga, sema kila ishara, kila ishara iliyobaki kwa waganga, iliyobaki kwa waganga, kila ishara iliyobaki kwa waganga, iliyobaki kwa waganga, sema kila ishara, kila ishara iliyobaki kwa waganga, iwe ni kazini kwangu, iwe ni kwenye familia, uganga unapigwa, uganga unapigwa, uganga unapigwa, uganga unapigwa, uganga unapigwa, uganga unapigwa, uganga unapigwa. Sema chochote kile kilichoshikwa kwa waganga, kilichokamatwa kwa waganga, chochote kile kilichoshikwa kwa waganga. Achia, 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 achia haraka. Wewe achia kiti chake. Mungu anapomfungua huyu, kuna mtu amekalia kiti chake. Na mimi naamuru sasa, yoyote aliyoko hapa ambaye kiti chako mwingine amekaa kiganga, kiachiliwe, kiachiliwe. Viti vya watu vinaachiliwa, viti vinaachiliwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema siku hii ya leo, chochote ambacho kimeshikiliwa kiganga, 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 chochote kile kilichoshikiliwa kiganga, huko waliko visokomeza, huko waliko vichukua, huko walivyovichukua, huko walivyovichukua kiganga, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, moto wake waachie vya kwangu, wapeleke moto waachie, wapeleke moto waachie, wapeleke moto waachie, wapeleke moto waachie, wapeleke moto. I speak a grace of deliverance. I speak a grace of deliverance. I speak a touch of deliverance. I speak a touch of deliverance. I speak a touch of deliverance. I speak a touch. I speak a touch. I speak a touch. Touch of deliverance. Peleka moto, peleka moto. I speak a touch of deliverance. I speak a touch of deliverance. When I touch you, I release the grace of deliverance. I speak a touch of deliverance. I speak a touch of deliverance. I speak a touch of deliverance. I speak a touch. Touch of deliverance. Touch of deliverance. Touch of deliverance. Touch of deliverance. Touch. I speak a touch of deliverance. Mguso wa neema wa ukombozi. Peleka moto. Sema kwa jina la Yesu. Sema wivu wa Bwana uinuke sasa, na ule moto wake ulao uende kwenye kila chanzo cha uganga. Uganga kwa watu walionizunguka, niliokula nao pamoja, niliokula nao pamoja, niliocheka nao pamoja, lakini wakainua vita ya uganga. Umoto nao usiwache, umoto nao usiwache, ule umana wangu uliopotezwa uachiliwe. Chochote walichokipokea wakainua uganga, leo kiachiliwe. Peleke moto, peleka moto, peleka moto. Kuna watu certificate zinaachiliwa, kuna watu vyeti vinaachiliwa, kuna watu karamu zinaachiliwa, kuna watu hati zinaachiliwa.
I speak a touch of deliverance. I speak a touch of deliverance. Today is what day. Leo ni siku yako. I speak a touch of deliverance. I speak a touch of deliverance. Sema ule moto ulao uende pale walipokwamishia maisha yangu. Uende pale walipokwamishia maisha yangu. Uende pale walipokwamishia maisha yangu. Moto lao, moto lao, moto lao. Peleka huo moto, peleka huo moto, peleka huo moto. Wamekwamisha wapi maisha yako? Wamekwamisha wapi maisha yako? Moto lao uende. I speak a touch of deliverance. I speak a touch. Touch of deliverance. I speak a touch, touch, touch. Touch of deliverance, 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 touch of deliverance. Jesus, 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 touch of deliverance, touch of deliverance, touch of deliverance, touch of deliverance, touch of deliverance. Today is what day. Today is what day. I speak a touch. Sema kwa jina la Yesu. Ule uwezo ulioko ndani yangu uliohamishwa ukaenda kwingine, walihamisha kiganga, walihamisha kwa hila. Leo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uwezo ulioko ndani yangu uliohamishwa, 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 leo kwa damu ya Yesu uachiliwe. Sema kwa jina la Yesu, ule uwezo ulioko ndani yangu, popote walikouhamisha, ili uwanufaishe wao, ili uwanufaishe wao, leo uachiliwe. Peleka moto lao, usiwaonee huruma, wafyatue, wafyatue kwa moto, wafyatue kwa moto. I need you, I need you. Nakutaka wewe, uwezo wako unatakiwa. In the mighty name of Jesus. I speak a touch of deliverance. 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 I speak a touch, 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 touch. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kuna mahali waliondoa tafsiri ya wewe ni nani. Kuna mahali waliondoa nguvu ya wewe ni nani. Sema kwa damu ya Yesu, ile tafsiri na ile nguvu ya kwamba mimi ni nani iliondolewa ndani yangu, leo naitaka, leo naitaka, leo naitaka. Haya, waambie waiachie, waambie waiachie, waambie waiachie. Wewe ni nani? Wewe ni nani? I speak a touch of deliverance. I speak a touch of your freedom. I speak a touch of my Jesus, my Jesus, my Jesus. Rikorobosa. Masalala. Ranaraba. Ribobo tarate. Te patate. Te tato. Petea. Patobo. Ibibiboto. Listen. Si mnajua zile ambazo kitambaa kama hichi kinawekwa hapa kwenye kichwa, si ndio? Alafu watu wanabeba mzigo kwenye kichwa, si ndio? Mtu anaondoa maumivu kupitia kile kitambaa, si ndio? Kuna watu maisha yenu yamegeuzwa kuwa hivyo. Umewekwa hapa katikati hapa. Unatumika tu kubeba mizigo, wengine wananufaika. Wewe you are there, unaumia. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ya kuwekwa kati na kuumizwa niliyowekwa kwa njia ya uganga, leo natoka. Out! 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 Natoka kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka hapo, toka, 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 toka. Command out, command out, command out, command out, command out, command out. Today is what day. Today is what day. Command out, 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 command out. Sema kwa damu ya Yesu. Sikiliza giza. Hata kama ni sentano, hata kama ni shilingi moja imebakia kwenye mikono yenu. Out. Achia shilingi zangu. Aya, commando, achie, wachie, wachie, wachie. Command, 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 command out, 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 command out. Sema kila habari njema. Sema namba zangu za simu ziachiliwe. Tamka namba zako za simu. 0712 86 92 82. Sembatwa J@gmail.com. Our Security, Our Group Limited, JTL. Kama una CV yako nyanyua juu. Mliokuja na CV nyanyua juu. Shetani hajawahi kuwa mwema kwenye maisha yetu. So when we get the opportunity like this, make sure you hammer it. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha CV yako juu na sadaka yako. Kama una CV, onyesha sadaka yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Habari njema. Sasa nakuuliza wewe utamke, habari njema yako ni ipi? Uitwe kazini, habari njema yako ni ipi? Ununue kiwanja, habari njema ni ipi? Upandishwe cheo. Tamka habari njema unaoitaka kupitia kile ulichokishika. Na mimi natamka kila mwenye CV na kuketisha kwenye kazi yako. Kila mwenye CV namketisha kwenye kazi. Kila mwenye CV nampandisha cheo, apandishwe, apandishwe, akumbukwe, jina lake liandikwe kwa upya, cheo chake kiitike tena. Wenye makampuni, makampuni yenu yainuke. Na bariki hizo certificate zenu, nazibariki, nazibariki. Kinyume na giza, kinyume na giza, kinyume na giza, kinyume na giza, kinyume na giza. Naposema giza, achia document zao, giza achia taarifa njema kwao. Wewe sema out, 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 out. Are we the agreement? I command kila darkness, kila giza, kila giza, liachia CV yako. Giza achia CV yako. Giza achia CV yako. Giza achia kazi yako. Giza achia kazi yako. Giza achia biashara. Wasiokuwa na kazi waachiliwe. Wasiopandishwa vyeo waachiliwe. Wasiokuwa na kazi waachiliwe. Wasiopandishwa vyeo waachiliwe. In the mighty name of Jesus. Nimeona Mungu akiwapa watu kazi. Nimeona Mungu akiwapa watu kazi. Nikiomba Mungu, nimeona Mungu akiandika majina ya watu akapewa kazi. Kila asiyekuwa na kazi, under the influence of this voice, natamka kazi. Natamka kazi. Natamka kazi. Natamka kazi. Natamka kazi. Natamka ajira mpya. Receive your job. Waliosaulika, unafika kwenye interview ya kwanza, ya pili ya uendi, ya tatu ya uendi. After today, baada ya leo nenda mpaka kwenye interview ya mwisho, kasaini na mkataba. Ambao mjapewa mikataba, mnafanya kazi kama vibarua. Kuanzia leo nenda kasaini mkataba wako with a good amount of salary, kwa mshahara ulio mnono. Waliosaulika makazini, wengine mliahidiwa kuitwa kwenye vituo vya kazi, hamjaitwa mpaka leo. Wengine mliahidiwa kupandishwa vyeo, hamjapandishwa mpaka leo. I speak a touch of the grace. Natamka mguso wa neema ya ukombozi uondoe kila zuio mbele yako.
Na wakutafute kwenye simu yako, wakutafute kwenye email yako, na bariki vyanzo vyako vya mawasiliano in the mighty name of Jesus. Sio kwamba nafasi ya Yusufu haikuwepo, ila ilifichwa ndani ya wakati. Kuna watu wamekusahau mahali, kuna watu wamekusahau mahali, na mimi natamka ukakumbukwe baada ya leo. Jina lako likakumbukwe baada ya leo. Upewe hiyo biashara baada ya leo. Upewe hiyo promotion baada ya leo. Upewe hiyo kazi baada ya leo. Mshahara wako upandishwe baada ya leo. Wakakukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Kila mfanya biashara, yamkini hujauza jana, hujauza juzi, receive this word. Na kushauri pokea hili neno. Maandiko yanasema palipo na mizoga ndipo tai wanakusanyika. Tai kabla hajaenda mahali hupiga mahesabu ya mbali. Kuna wateja wa aina yako ambao siku zote wanapigaga mahesabu ya kuja kwako, lakini wanajikuta hawaji. Baada ya leo, I open your way. I open your way. Nafungua njia yako, wateja wakutafute, wateja wakutafute, wateja wamiminike kwenye biashara yako. Ninaibariki biashara yako kwa damu ya Yesu. Nisikilize. From today, uganga hautakaa tena kwako. Uganga hautafanya tena ufanye vitu chini ya kiwango. Nasikia nikwambie, hasara si sehemu yako. Kuwa umesoma na una kazi ni hasara. Hasara si sehemu yako. Receive your job. Hasara kwenye biashara sio sehemu yako. Kutokuolewa si sehemu yako. Afya mbovu si sehemu yako. Migogoro kwenye maisha si sehemu yako. Tukiwa tumebakiwa na miezi miwili na wiki chache, tufunge 2023. Neno letu juu ya hii madhabahu ni kuongezeka. Natamka leo, kila sentence iliyoandikwa hakuna ongezeko kwako, mimi naibadilisha, nasema kaongezeke mara tatu zaidi. Mnaotaka malize mwaka mkiwa na uzao, natamka nenda kapate mapacha. Popote walipokuandikia no, mimi naandika ndio. Popote walipoandika hapana, naandika ndio. Popote walipokutanguliza mbele ili uangamie, mimi naandika kushinda kwako. Sauli aliamini katika giza, akamtuma Daudi atangulie, aende akamletee vitu ili ampe binti yake. Alafu Mungu akampa ushujaa Daudi. Alipoenda akapiga, akaua, akachukua vitu akapeleka. Na mimi nasema after today, popote watakapokutanguliza mbele ili upigwe uangamie, you won't be a failure. Wewe hautashindwa. Wewe hautashindwa. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I speak grace of all times. Naposema neema ya wakati wote ni neema inayokutosha.